Yeye ni Tanasha Donna ambaye ametoka kwenye utangazaji akaingia kwenye mziki na bado ameendelea kufanya poa zaidi. Ni binti mdogo sana ambaye mafanikio yake kimziki ameendelea kuwa ni makubwa zaidi kupitia Nairobi, Kenya. So mrembo huyu Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kushare na sisi kuonekana kwamba aliingia kwenye jarida kubwa sana kupitia uko Nairobi, Kenya. Jarida linalofahamika kama True Love, jarida maarufu ambalo limekuwa likipatikana Kenya, Uganda, Tanzania pamoja na Rwanda. So Tanasha Donna kwenye April cover, yeye ndo mtu ambaye alikuwa anazungumzia swala zima ambalo limekuwa likiendelea kwenye maisha yake, mahusiano yake, mziki wake na plan zake ambazo alishawahi kuwa nalo. So kama jina la jarida lenyewe ni True Love, ni story ambazo zimekuwa za ukweli kabisa kuhusiana na mahusiano ama mapenzi ambayo mtu amekuwa akiyapitia. Naweza nikasema hii ni kwa mara ya kwanza kabisa ambapo Tanasha Donna ameamua kuingia ama kuelezea zaidi kiundani issue ambazo alizipitia kwenye mahusiano yake baada ya kuwa na mahusiano na star mkubwa zaidi kupitia barani Afrika ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo pia Tanasha Donna ameeleza vitu vingi sana ambavyo huenda watu wengi pia hatukuvifahamu hapo awali kutoka kwa mrembo huyu Tanasha Donna. So sambamba na hii interview ambayo Tanasha Donna ameifanya kimvile, kuna jarida la True Love ambalo limekuwa likielezea makashikashi yote ambayo mrembo Tanasha Donna amekuwa akiyapitia kuanzia maisha yake alipoanza kwenye utangazaji, kuingia kwenye mziki, kwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, hata kutoka kwenye mahusiano hayo na msanii Diamond Platnumz, vile ambavyo amekuwa akitarajia kufanya vizuri zaidi hata baada ya kuachana na msanii huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Tanasha Donna aliulizwa na mtangazaji moja swali ambalo watu wengi sana walikuwa wanatamani kupata majibu, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye alikuja kuweka wazi kwamba aliachana ni Diamond Platnumz. So Tanasha Donna aliweka hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini bado hakutoa sababu ambayo ilimpelekea yeye kuja kuachana na msanii huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Ni kweli kwamba msanii huyu mkubwa zaidi amekuwa mara nyingi akihusishwa na swala zima la kuvunja mahusiano yake. Yaani kila uhusiano yeye ndio ameonekana kama kuwa ni sababu ambalo uhusiano hilo limekuja kupelekea kuvunjika. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna anasema kwamba yeye ni mtu ambaye hataweza kumlaumu kabisa Diamond Platnumz katika kuvunjika kwa uhusiano hili, kwa sababu ya kwamba anaamini hii ni hali ya kibinadamu zaidi, ama ni hali ambayo inaweza ikamtokea mtu yoyote tu, sio tu Diamond Platnumz kwa sababu ni maarufu, lakini hata mtu mwingine pia inaweza kupelekea issue kama hii na mwisho siku kusababisha uhusiano hilo kuja kuvunjika kabisa. Aidha, Tanasha Donna alieleza kwamba sababu iliyopelekea yeye pamoja na star huyo kuvunjika ilikuwa ni kwamba Diamond Platnumz alikuja kabisa kumchoka ama alinichoka kwenye mahusiano ya kimapenzi. So hii ilikuja kupelekea kama Diamond ku lose interest kwa mrembo Tanasha Donna, na Diamond Platnumz akaamua kabisa kutokuwa karibu kabisa na uhusiano hilo. Ni kama Tanasha alikuwa amebakia mwenyewe kwenye mahusiano katika kulirekebisha uhusiano hili, kulipambania ili liweze kusimama. Tanasha anadai ni miezi hivi imepita, yani tangia yeye ndo mtu pekee ambaye alikuwa analisimamia uhusiano hilo, huku ikiwa Diamond Platnumz ameacha kabisa swala zima la kuweza kulipigania uhusiano hilo. Inaonekana kwamba hata issue nzima ya kwenda Kigoma siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 2019, pale tayari mambo yalikuwa hayako sawa kati Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Yani pale ilikuwa ni kama Tanasha alikuwa anapambania sana usukani wa mahusiano yao, ila Diamond Platnumz tayari alikuwa ni mtu ambaye ameshajivua kupitia mahusiano hayo. Tanasha aliendelea kudai kwamba Diamond huenda kuna vitu ambavyo alikuwa anavitarajia baada ya kuingia kwenye mahusiano na star huyo mkubwa ambaye anafahamika kama Tanasha Donna, lakini mwisho siku baada ya kuingia kwenye mahusiano hayo huenda kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond alivitarajia alivikosa, nini kupelekea mpaka Diamond kumchoka mrembo huyo kutokea Nairobi, Kenya, ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Tanasha alisema kwamba yeye sio mtu kuja kumlaumu Diamond Platnumz ama kujilaumu yeye mwenyewe, kwa sababu yeye pia kama mwanadamu kulikuwa na vitu ambavyo alikuwa anavitarajia sana kupitia mahusiano haya, lakini mpaka mwisho ameingia kwenye mahusiano hakuwahi kupata matarajio haya ambayo aliyapata, ama huenda alipata kidogo tu matarajio ambayo alikuwa anahitajia kupitia mahusiano haya. So mahusiano haya huenda sio sababu ya mwanamke ama sio sababu ya Diamond Platnumz kucheat, lakini mwisho siku ni kama Tanasha Donna aliona Diamond Platnumz alimchoka, na mwisho siku yeye alibakia peke yake kulipambania uhusiano hili na kuona alishindwa kuendelea, na mwisho siku ilibidi tu aweze kuvunja uhusiano na kuachana na msanii huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Tanasha anadai kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye amepona haraka sana kwenye tatizo hili ama maumivu ambayo alikuwa akiyapitia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ni mwezi tu umepita tangia Tanasha na Diamond walivyoichafiana na kuja kuachana, lakini Tanasha ameonekana kuweza kupita haraka sana ukitofautisha na maex wengine ambao Diamond alishawahi kuona. Tumeona kwa mfano mahusiano ya Zari pamoja na Diamond, yani amedumu kwa muda takriban miaka 3, lakini hata baada ya kuachana imepita miaka 3 bado watu hao wawili walikuwa na ugomvi mkubwa sana. So aidha Tanasha Donna amedai na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye familia yake, marafiki zake, watu wake wa karibu wamekuwa ni watu ambao wanamuonesha upendo mkubwa sana, hii kupelekea yeye maumivu yake ambayo alikuwa naye kuupisha ama kuisha kwa haraka zaidi, kwa sababu watu ambao alikuwa nao walimsaidia sana katika kupita kwenye swala zima kama hili. Mtangazaji vile vile akamuuliza Tanasha Donna juu ya swala zima ni kwamba Diamond Platnumz anaonekana ni mama's boy, yani ni mtoto wa mama, na tunafahamu mtoto wa mama ni yule mtu ambaye anampenda sana mamake, na huenda kuna vitu vingi ambavyo anaweza akafanya kwa sababu tu mamake, hata kama kuna mwanamke ambaye tayari amempenda. Na Diamond Platnumz hili ni swala ambalo liko wazi sana, ni mtu ambaye anampenda sana mamake, mamake anampenda sana Diamond, na ndio maana kila uhusiano ambao Diamond amekuwa nalo wanawake wamekuwa wakilalamika ni kama Mama Dangote amekuwa akichukua nafasi kubwa sana katika kumtawala ama kutawala uhusiano hilo ambalo Diamond amekuwa akilianzisha. Tanasha aliamua kulijibu hili swali kwa ujumla sana, anazungumzia kwamba hamna mtu ambaye anatamani mamake adharauliwe, kivile hamna mtu ambaye hapendi mama haheshimiwe, lakini ikifika mahali ambapo mama mkwe hapa kaingilia kuanza kujielezea yeye sasa, yani pale ambapo mama mkwe Mama Dangote alifikia mahali ya kuingilia sana kwenye mahusiano hayo na kuvuka mipaka kabisa. Tanasha Donna aliona hapo ndipo ambapo ilibidi sasa yeye kusema no, mimi sio mtu tena wa kutawaliwa, na kuamua kuachana na msanii huyu Diamond Platnumz. Kinachoonekana ni kwamba Diamond ilifika mahala alikuwa hawezi hata kumstopisha mamake kuweza kulitawala penzi hilo. Ilikuwa ni kama uhusiano ambalo Mama Dangote ni mtu ambaye analiendesha na sio tena Diamond Platnumz na Tanasha Donna wenyewe. So hicho ni kitu ambacho Tanasha alikisema alikipitia baada ya kudate na mama's boy ama mtoto wa mama ambaye amekuwa akisikiliza sana mamake na sio watu wengine, ama mpenzi ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano hayo, na zaidi mamake ni mtu ambaye amekuwa anasema zaidi kuhusiana na uhusiano hilo. Moja ya tarajio ama matarajio ambayo Tanasha Donna alikuwa nayo kwenye uhusiano hilo ni kwamba alitamani sana watu ambao wangekuwa na mahusiano serious ambao angepelekea kufanya biashara kwa pamoja. Alizungumza na kudai kwamba alitamani huende yeye na Diamond Platnumz wangekuja kufanya biashara kwa pamoja kwa sababu Diamond ana jina kubwa, yeye pia alikuwa ni mtu ambaye ameingia kwenye industry. So huenda kuna biashara nyingi ambazo wangeweza kuzifanya kwa pamoja, ikiwa kwa sababu tayari Tanasha Donna ana familia inamtegemea, ikiwemo mtoto wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. So anasema hivi ni vitu ambavyo alitamani sana, lakini mwisho siku huenda hii haikuwa bahati yake wala haikuwa nafasi yake na kupelekea yeye kuja kuachana na Diamond Platnumz bila kutimiza lengo ambalo alikuwa nalo zaidi kupitia mahusiano hayo alipoingia kwenye mahusiano na star mkubwa zaidi kutokea hapa Tanzania na barani Afrika ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Ni ukweli kwamba tangia Tanasha Donna alipoachana na msanii Diamond Platnumz ni kama swala zima la jinsi ambavyo amekuwa akimleta mtoto wake Naseeb Junior kwenye mitandao ya kijamii imepungua kabisa. Yaani Tanasha amekuwa hamposti sana mtoto wake kupitia mitandao ya kijamii, lakini vile hata mtoto wake amekuwa haonekani sana kupitia mitandao hiyo ya kijamii. So mtangazaji aliamua kumgonga swali mrembo huyu Tanasha Donna kumuuliza kwamba huenda baada ya kuachana na Diamond Platnumz naye pia anaweza kafanya vile vile kama ambavyo mabebi mama wengine wa Diamond Platnumz walivyokuwa wanafanya, yani kumzuia Diamond kupata nafasi ya kukutana na watoto hawa. Tunafahamu Zari the Boss Lady baada ya kuachana na Diamond Platnumz ni miaka 3 sasa hivi, lakini bado ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kati yao wawili ilikuwa ni kwa sababu ya issue nzima ya kukutana na watoto. Yani kama Zari pamoja na Diamond kulikuwa na ugomvi mkubwa sana ambao ulikuwa unaendelea na kupelekea Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz pia mahusiano yao kuonekana kwamba huenda yakawa ni hivyo hivyo hata baada ya kuja kuvunjika. Tanasha alidai kwamba yeye hatamani kabisa mtoto wake aishi kuwa hana baba ama kuwa ni mtu ambaye hatakutana na babake, lakini alidai kwamba yeye na Diamond Platnumz wote ambao waliachana na vile vile anaamini kwamba hakuachana kwa ubaya kabisa. So mtoto wake anatamani sana awe karibu na babake, lakini vile anatamani zaidi mtoto wake huyu awe ni mtu ambaye anakuwa kwenye maadili fulani ambayo amekuwa akipendeza zaidi. Alisema hataendelea kumweka mtoto wake wazi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu hii inaweza ikawa sio kitu ambacho mtoto wake Naseeb Junior amekuwa akikitamania. Tanasha alisema kwamba huenda mtoto wake huyu Naseeb Junior akawa anatamani kuwa mwandishi, akawa ni mtu ambaye anapenda kusoma vitabu, so yeye kumtengenezea mazingira ambayo mtoto wake akawa ni mtu wa mitandao zaidi, na mwisho siku baadaye akija kuwa mkubwa Kuanza kujutia kwa nini mamake alimtengenezea maisha yake. Akaendelea kusema kwamba vile vile ni kwamba yeye na Diamond Platnumz walikuwa ni watu ambao wanamweka sana mtoto wao kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu walikuwa pamoja, lakini hii pia ilikuwa kwa sababu tu ya udogo ambao mtoto wake alikuwa nao. Lakini kwa sasa ametambua zaidi kwamba mtoto huyu anahitaji kuishi maisha yake na sio tena kuishi maisha ambayo yamekuwa ni ya kimitandao ya kijamii. Alisema pia hataki sana kuongelea swala zima ambavyo yeye na Diamond wataweza kutumia katika kumlea mtoto wao huyu hata baada ya kuachana. Yaani zungumzia swala zima kwamba yeye anaweza kumnyima Diamond kupata mtoto ama nini ambacho Diamond atakuwa anakifanya. Alisema hicho ni kitu ambacho yeye hatakuwa tayari kuongelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, ikiwa kwanza yeye na Diamond wako katika mikakati ya kuandaa maalum jinsi ambavyo wao kwa pamoja wanaweza wakamlea mtoto huyo bila kuleta shuruba yoyote, lakini vile bila kuathiri kitu chochote. So ni kama wako kwenye mazungumzo ya kutengeneza maisha ambayo mtoto anaweza kawa nao kuwa na ukaribu na babake pamoja na mtoto wake huyo. Vile vile Tanasha Donna, moja issue ambayo ilikuja kuzunguka sana kupitia mitandao ya kijamii baada yeye kuachana na msanii Diamond Platnumz ilikuwa ni swala zima kwamba inaonekana Tanasha huenda alifuata umaarufu tu kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Tanasha baada ya kuachana na Diamond, mitandao ya kijamii imekuwa ikibeba hii kama ni moja sababu ambayo Tanasha aliifuata kutoka kwa mwanamuziki ama star mkubwa zaidi kutokea barani Afrika. Ikiwezekana labda alifuata pesa, alifuata mali na vitu vingine kama hivyo. Ni kweli Tanasha kufanya kwake muziki kulianza baada ya yeye kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, yani kuwa ni maarufu kabisa, kutengeneza jina kwa nyimbo yake ya kwanza ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina Radio. Lakini Tanasha amedai ya kwamba alipoingia kwenye mahusiano na star huyu Diamond Platnumz, yeye hakuwahi kumpenda kwa jina lake ama umaarufu wake. Alimpenda zaidi Diamond Platnumz kama Diamond ama kama Nasib na sio kwa jina lake na pesa na umaarufu ambao yeye aliweza kuwa nao. Aliendelea kusema kwamba mitandao ya kijamii imekuwa ikiendelea kuongelea upande ambao umekuwa sio wa kwake, yani upande ambao wamekuwa hawamfahamu zaidi, na ndio maana this time amekuwa akitumia sana mitandao ya kijamii ama amekuwa akitumia nafasi hii baada ya kuachana na Diamond kujiweka wazi zaidi kupitia mitandao na kutaka kumfananisha Diamond ama kutaka kujiweka wewe kuwa karibu sana mitandao na watu waweze kumfahamu yeye na sio tena jinsi ambavyo Tanasha Donna alivyokuwa na mahusiano pamoja na star huyo ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 2019 ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mrembo Tanasha Donna pamoja na Mama Dangote. Na kama tunafahamu, jambo kubwa sana ambalo lilifanyika usiku huo ni ile zawadi ambayo msanii kutoka hapa Tanzania Diamond aliweza kumzawadia Diamond Tanasha Donna pamoja na mamake mzazi. Ilikuwa ni gari ambayo ina takriban milioni 200. Ni gari ambayo Diamond aliamua kulinunua na kumzawadia mamake mzazi pamoja na mpenzi wake huyu ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Kwa hiyo pesa hiyo ama gari hilo ambalo Tanasha Donna alizawadia pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz, Tanasha amedai ni kwamba aliamua kuliacha gari hili Tanzania na kutokutaka kuja nalo Nairobi, Kenya. Hii ni baada ya kufahamu kwamba hakuwa na matumizi yoyote na ndinga hiyo, na akasema kwamba yeye ni mtu ambaye anaweza akajihudumia mwenyewe, ni mtu ambaye pia ana gari lake mwenyewe ambalo linafahamika kama BMW. So amesema kwamba hakuona sababu ama umuhimu wote wa kuendelea kuwa na lile gari ambalo alizawadiwa na msanii huyo Diamond Platnumz, na kwamba watu waache kabisa kuangalia vitu ambavyo huenda walihisi Tanasha Donna alifuata mali ama alifuata vitu ambavyo vingekuwa ni pesa. So Tanasha amesema kwamba yeye hakuwa na nia kabisa kuondoka na lile gari na akaamua kuachana nalo for good. So yuko Nairobi, Kenya na hana kabisa mpango wa kurudi Tanzania kulichukua lile ndinga ambalo aliacha hapa Bongo Tanzania. Vile vile aliulizwa jinsi ambavyo alikuwa anatamani ukaribu mtoto wake ambao angeweza kuwa nao pamoja na ndugu zake wengine. Kama ninavyofahamu, mtoto ambaye anafahamika kama Naseeb Junior, huyu ni mtoto wa nne kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini kwa Tanasha Donna ni mtoto wa kwanza. So Diamond tayari na watoto wengine wengi tu ambao tayari alishawahi kuzaa na baby mamas wengine. Tanasha alisema kwamba yeye akiwa kama ni mmoja wa watu ambaye ametoka kuishi kwenye mazingira ambayo hakuwa karibu na babake mzazi, yani alilelewa na stepfather. So ni mtu ambaye anatamani sana mtoto wake Naseeb Junior apate uhuru wa kukutana na ndugu zake hawa watatu, namzungumzia Tiffah, Nillan pamoja na Dala. Lakini alisema anahitaji zaidi muda ambao huenda akawa sawa na kutamani kuweza kubadilisha maisha ya mtoto wake. Haya ndipo ambapo yeye atakuwa tayari mtoto wake Naseeb Junior kuweza kukutana na ndugu zake. So kwa upande wa Tanasha Donna, ile kitu ambacho yeye pia amekuwa kikitamani. So huenda Tanasha anaweza akatumia nguvu kubwa sana kurekebisha yale mahusiano ambayo Diamond alikuwa ameharibu, karibu ambayo Diamond alikuwa ameuvunja kabisa. So Tanasha Donna anasema ikiwa Majaliwa ataweza kutengeneza ukaribu ambao mtoto wake atakuwa nao pamoja na ndugu zake wengine. Alichosema ni kwamba yeye anaamini sana kwamba akiweza kumnyima mtoto wake huyu Naseeb Junior ama mama ambao wakionyima watoto zao karibu na ndugu zao, huenda baadaye wakapata kuchukiwa sana na watoto wao kwa sababu walionyima nafasi ya kukutana na ndugu zao hao. So Naseeb Junior ana ndugu zake watatu, kaka zake wawili pamoja na dada yake mmoja ambaye anafahamika kama Princess Tiffah. Huku Tanasha Donna amedai kwamba anatamani sana mtoto wake huyu Naseeb Junior apate ukaribu na umaarufu mkubwa sana, lakini vile awe karibu sana na ndugu zake wote, kwa sababu hao ndio watu ambao watakuja kumsaidia na ndio watu ambao ni ndugu zake kuliko watu wote ambao wamekuwa wakimfuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Japokuwa ni mwezi mmoja umepita sasa tangia Tanasha Donna alivyoachana na msanii Diamond Platnumz, Tanasha ameonekana kuendelea kupendeza, kuonekana kuwa na furaha, lakini vile kutokuonekana kuwa mtu ambaye ana majutio na masimango sana kupitia mitandao ya kijamii. So Tanasha alisema siri kubwa sana ambayo imemfanya yeye kuendelea kuwa na furaha na amani ni jinsi ambavyo ndugu zake ambavyo waliendelea kuishi na yeye, ndugu zake jinsi ambavyo waliendelea kumpa support kubwa sana kwenye maisha yake. Aidha, Tanasha amedai kwamba ndugu zake na marafiki zake ama watu wake wa karibu wamekuwa ni watu ambao wamempa upendo mkubwa sana na kuendelea kumfariji wakati ambao amekuwa akipitia muda mgumu sana. So hao ndio watu ambao walimfanya kuendelea kupona sana. Na hii imekuwa ni tofauti. Mahusiano ambayo Diamond alishakuwa nayo na bibi mamazi wake wengine, ilikuwa tunaona baada ya kuachana kumekuwa na vita vingi sana, kama yeye alivyoachana na Zari, alivyoachana na Hamisa Mobetto, kumekuwa na vita vingi sana. Lakini kwa Tanasha Donna anadai kwamba ndugu zake huenda ikawa ndio sababu ambayo ilimfanya cool down na kila kitu kiendelee kuwa sawa kabisa. Ndio maana mpaka sasa hivi hana chuki, vile ana amani kubwa sana kwenye moyo wake hata baada ya kuachana na msanii huyo ama baada ya kutoka kwenye breakup ya kia ambayo mpaka sasa ina takriban mwezi mmoja tu tangia yeye alipoachana na msanii huyo ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Tanasha Donna anadai kwamba yeye ni mtu ambaye hajawahi kujutia, lakini vile vile hatajutia mahusiano ambayo alishawahi kuyapita. Anasema alikuwa kwenye mahusiano kama mawili ambayo kwake ilikuwa ni serious zaidi, yani mahusiano ambayo hawezi kuyafananisha na mahusiano mengine ambayo alishawahi kuwa nayo. Lakini anasema katika mahusiano yote ambayo alishawahi kuwa nayo, miongoni ni ile uhusiano ambalo ameipitia akiwa na Diamond Platnumz. Hataweza kuja kujutia kwa sababu kila uhusiano ambao amekuwa akilipitia kuna vitu vingi sana ambavyo yeye amekuwa akijifunza. Naweza nikasema haya ni maneno ambayo wanawake wachache sana wanakuwa wakiyasema, ama ex wachache sana wamekuwa wakiyasema baada ya kuachana na mtu fulani. So Tanasha bado anaendelea kukazia kwamba yeye hakuachana kwa ubaya kabisa na star huyu kutokea hapa Tanzania, zaidi ya kwamba kulikuwa na vitu ambavyo vilishindikana na mwisho siku kupelekea wawili hawa kuja kuachana, na bado ameendelea kudai kwamba anaamini sana kwamba anaendelea kuishi vizuri na atafanya vizuri na hatojutia, kwa sababu ni kuna kitu ambacho amejifunza kwenye uhusiano hili ambacho huenda kikibaba kitamsaidia zaidi kwenye maisha yake ama kwenye mahusiano ya baadaye ambayo yeye atakuwa akiendelea. Kwenye post ambayo Tanasha Donna aliposti miezi hivi ama wiki kadhaa zilizokata baada ya kuachana na Diamond, aliposti kama ni mtu ambaye hatotaka tena kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. So vile vile hata kwenye interview hii Tanasha Donna alidai kwamba anahitaji miaka 3 ama na kuendelea ndipo ambavyo anaweza kaingia kwenye uhusiano jipya, lakini for this time anahitaji kuwa kwenye ile break ndefu sana kuendelea kumlea mtoto wake na kuishi maisha yake ya kila siku. Aliendelea kusema kwamba mtoto wake huyu Naseeb Junior amekuwa na sifa fulani kama za kwake. So mwisho siku akimtazama tu mtoto wake, mawazo yote, huzuni zote zimekuwa zikiendelea kupotea, na kusema kwamba amekuwa na furaha kubwa sana kuwa na mtoto wake huyu Naseeb Junior, kwamba hata kwenye shida, nyakati ngumu, baada ya mtoto huyu ameendelea kuwa ni mtu ambaye anampooza, kumfariji na kumpa moyo sana Tanasha Donna kuendelea kusonga mbele kwenye mziki na maisha yake kila siku kama kawaida. So Tanasha Donna amesema this time anahitaji break kubwa sana, ni takriban miaka 3 na kuendelea, ndipo ambapo yeye atahitaji tena kuingia kwenye mahusiano baada ya kuachana na star huyu ambaye anafahamika kama mrembo huyo pia kutokea Nairobi, Kenya. Tanasha Donna alidai kwamba aliendelea kuongelea sana juu ya swala zima la mziki wake kama ambavyo amekuwa akitoa alert kupitia mitandao ya kijamii, hususan zaidi kupitia YouTube channel yake. Tanasha Donna alidai kwamba anaamini sana kwamba mziki ni kila kitu na mziki sasa hivi ndio kitu ambacho amefunga nacho ndoa. So aliahidi kwamba 2020 kumekuwa na matarajio mengi sana kufanya mziki, kufanya kazi na majina makubwa sana. Hii ni Afrika kama vile nje ya Afrika. Alisema kupitia Nigeria kuna majina mawili makubwa sana ambayo ameshafanya nayo kazi. Lakini vile kuna majina ambayo yamekuwa akiendelea kumtafuta zaidi makubwa kutaka kufanya naye kazi. So kwenye swala zima la mziki anasema sasa hivi ameahidi kufanya poa sana kwenye mziki. Aidha, Tanasha Donna alidai kwamba zamani ilikuwa inasikika kwamba Wakenya ni watu ambao wamekuwa hawafanyi poa sana kwenye mziki, lakini anasema kwamba hizo story huenda ndani ya 2020 zikaja kupotea kabisa, kwa sababu ma DJ wa Kenya wamekuwa na play mziki wa Kenya, vile vile watu wa Kenya pia wameanza kupenda mziki wa Kenya. Ndio maana sasa hivi Unaweza kusikiliza majina kama kina Khaligraph Jones, Hart the Band, Victoria Kimani, yeye mwenyewe Tanasha Donna wamekuwa ni watu ambao wanafanya poa sana kupitia mziki wa Nairobi, Kenya. Tanasha aliendelea kuongezea kwamba huenda watu wengi sana tuliamini Tanasha amekuwa akipitia maumivu tu kwenye mahusiano ambayo alikuwa nayo na Diamond, lakini Tanasha alidai kwamba Mkenya ni mtu ambaye hastahili kufundishwa kitu, kwa sababu Mkenya ukimfundisha kitu huenda akawa ni fundi zaidi yako. Tanasha lengo hili kama neno ambalo amekuwa akitujuza kwamba huenda kupitia mahusiano yake na Diamond Platnumz kuna kitu alijifunza kupitia mziki. Mojawapo ilikuwa ni issue ya kubrandi mziki ama issue ambayo unaweza ukafanya poa sana kwenye mziki. So aliahidi ya kwamba Kenya wamejifunza vitu vingi sana kupitia mziki wa watu mbalimbali. Kama vile Kenya wamejifunza jinsi ambavyo unaweza kubrand mziki na kufanya mziki kuwa ni kitu ambacho kinaweza kukusanya pesa mingi sana. So ni kama tuendelee kukaa na kuocha jinsi ambavyo Kenya watacheza vizuri sana nafasi mzima ya mziki kupitia barani Afrika ama kupitia Afrika Mashariki. Anakuambia sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anakaa sana ndani na kutengeneza ngoma kibao. Amekuwa ni mtunzi mzuri sana, ngoma zake kama zote yeye ndio mtu ambaye amekuwa akihusika kutengeneza ngoma hizo. So ameendelea kutolea ahadi kwamba amekuwa watu wengi sana wanamlaumu kwamba amekuwa ni mtu ambaye anatoa ahadi bila kutoa ngoma, lakini akatoa ahadi ya kwamba alihitaji kutoa ngoma kabla hii swala zima la corona kuanza kuingia, lakini lilipoingia ndipo ambapo yeye alikuwa amejipanga kufanya video hii. So hii ilimfanya kama kuchill down kidogo na kupeleka swala zima la kufanya video ngoma hiyo kuweza kusimama. So amesema ni kwamba huenda kuna muda watu wamekuwa wakimuona Tanasha kama ni mzembe fulani hivi kwenye kazi yake, lakini issue ilikuwa ni mambo yameingiliana na kupelekea yeye kupeleka mbele zaidi juu ya swala zima la muziki ambayo yeye amekuwa akiufanya. Lakini ameendelea kutuahidi kwamba atafanya ngoma nyingi sana ama kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vikija. Yani in short amejipanga kufanya kazi nyingi sana ndani ya 2020. Alidai kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimsikiliza ama watu wengi sana wamekuwa wakilalamika Tanasha Donna amekuwa akifanya muziki fulani hivi ambao amekuwa akipenda kufanya collab. Alisema ndani ya 2020 anahitaji kusoa solo hata mbili tu ambazo huenda watu wakapata kumsikia zaidi nani Tanasha Donna anafanya nini kwenye mziki na jinsi ambavyo amekuwa akiweza kupambana zaidi kupitia mziki ambao amekuwa akiufanya. So vile vile tu expect ndani ya 2020 kutakuwa na ngoma kali ambazo Tanasha Donna atakuwa anazifanya mwenyewe. Ukiachana na ile Te Amo kupitia ile EP yake Donatella EP, bado kuna ngoma nyingi ambazo Tanasha Donna amedai kuzifanya peke yake yeye bila kumshirikisha msanii yoyote. So ni mwanamuziki bora kupitia Kenya. Kwa vile ni mtu ambaye anaendelea kupanda chati kubwa sana, kuendelea kuahidi kwamba kutokana na IQ kubwa sana ambayo Wakenya wamekuwa nayo na sasa hivi tayari kufahamu kwamba walikuwa wanakosea sehemu fulani, ndio maana walikuwa wafanyi poa kwenye muziki. So this time tayari wamekufahamu walipokuwa wanakosea na kuwa tayari kurekebisha. Anadai kwamba watafanya poa sana kupitia muziki huo na kuahidi kwamba Kenya sasa hivi itakuwa tukisikia mbali sana kupitia muziki ambao wao wamekuwa wakiufanya. So hii ni challenge ambayo Tanasha Donna kama ameleta kwa muziki wa Afrika Mashariki na kusema kwamba wamejipanga sana na this time ni mtu ambaye atafanya poa sana, akiamini vile wasanii kupitia Kenya wako tayari kufanya poa sana mziki na kuleta mziki kwenye sehemu ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. So haya ni yote ambayo Tanasha Donna alikuwa amezungumzia kupitia jarida hilo ambalo linafahamika kama True Love, vile vile kupitia interview ambayo alielezea maisha yake, mahusiano yake, nini ambacho alikipitia, upside down ambazo amezipitia na mpaka leo hii jinsi ambavyo aliweza kurecover, ni jinsi ambavyo amekuwa na plan kubwa sana kwenye mziki, maisha yake na mahusiano yake. Kiufupi, Tanasha Donna amedai kwamba hatuingie tena kwenye mahusiano mpaka miaka 3 na kuendelea ipite. Amedai kwamba atafanya poa sana kwenye mziki wake kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo alikuwa anavikosea, Makenya walikuwa anavikosea. Ameahidi sasa hivi tayari wamejifunza na kufanya vitu vingi sana. Lakini vile amedai kwamba yeye kuachana kwake na star mkubwa sana maarufu kutokea hapa Tanzania ilikuwa ni kwa sababu ambavyo Diamond alikuwa ame lose interest na yeye na hamna ugomvi wote ambao ulikuwa unaendelea. So vitu ni vingi sana, lakini aliahidi kwamba kama unahitaji kuendelea kumjua kiundani zaidi, basi kamati jarida lako la True Love ambalo limekuwa likipatikana Kenya, Rwanda, Tanzania na Uganda, na kuna story nyingi sana ambazo zimekuwa zikihusiana na mwanamke huyu Tanasha Donna, jinsi ambavyo amepambana mpaka leo hii kufika sehemu ambayo wengi wanamfahamu kama Tanasha Donna. Lakini vile for more update na kila kitu ambacho kimekuwa kiendelea kuvibe sana kupitia mitandao ya kijamii, ni wewe kuendelea kucatch up nasi kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Ulikuwa nami your girl Tufe ambaye nimekupa story nzima, interview ambayo Tanasha Donna aliifanya kupitia True Love na kuelekeza kila kitu ambacho amekuwa kikifanya. So kama unahitaji kuangalia vizuri zaidi, unaweza ukaisikiliza interview hii yote ambayo Tanasha Donna aliifanya kupitia True Love, jarida ile ambalo limekuwa likizungumzia maisha ya Tanasha Donna, kila kitu ambacho yeye amekuwa kikifanya kupitia muziki na mpaka leo hii kusikika na kufahamika kama Tanasha Donna. So stick on nasi, subscribe vile, usisahau kuweka kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta.